Unafanya shughuli gani?
Sina kazi sasa hivi.
Mwanzo ulikuwa unafanya kazi
Ndio.
Na
Nilikuwa nafanya kazi ya mama ntilie.
Ya mama ntilie.
Ndio.
Umeanza kuota hizi ndoto muda gani sasa?
Muda mrefu sana.
Zina muda gani?
Nimeanza
Kwa sababu ninaona wewe sio jini maaba. Wewe ni mwanaume mchawi. Ambapo wakati unakuwa, wakati uko mdogo unakuwa, alikuwa anakutania. Mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu. Akipita mama, mama fulani, mke wangu ameamka salama, jambo. Majambo babu nani? Huyu baba aliingia agano na wewe katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana wewe huyaoti majini, unaota mtu kabisa anakufuata. Uongo kweli?
Ni kweli.
Ni huyu mtu. Ndio maana wewe kesi yako sio majini maaba, kesi yako ni mtu. Huyu mtu aliingia naye agano muda mrefu ukiwa mdogo. Ndio maana unapoambiwa mwanao wa kike anapoambiwa na mtu mzima, mchumba wangu, jitu zima kabisa, jigi jigi jiji, anamshika na viziwa kabisa, eti viziwa hivi jamani, mchumba wangu, na unafurahia mkwe bwana. Yaani wewe mama mzima unamuita mtu eti mkwe, eti kisa una mtoto wa kike mdogo, eti mkwe wangu huyo. Acha yale maneno yanaumba, unamuingiza mtoto kwenye kifungo kwa maneno yako we mama. Watoto wengi wameingizwa kwenye vifungo vya kuolewa na wanaume wachawi. Akilala anaota ndoto anakutana na wanaume mbalimbali tofauti tofauti. Huyu ameolewa na wachawi katika ulimwengu wa roho. Lakini ambaye akilala anaota ndoto anakutana na mwanaume Mwarabu, si Mwarabu, huyo ni jini. Ninaamuru kuanzia sasa binti yangu na kutenga na haya maneno nayafuta ambayo mama yako aliyatamka na huyu babu aliyatamka kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo, na kutenga kwa damu ya mwana kondoo. Kama Mungu alivyotenga usiku na mchana, nami nakutenga. Kama Mungu alivyotenga nuru na giza, nami nakutenga. Kama Mungu alivyotenga mbingu na nchi, nami nakutenga kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu ali hai. Kuanzia leo na kutamkia, umetengwa na majini, umetengwa na wanaume wa kipepo katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Hautawaona tena wakizini nawe katika ulimwengu wa roho. Kwa jina la Yesu sema amen.
Amen.
Barikiwe, umeshinda. Sawa binti yangu.
Amen.
Futa hapa usoni mwako. Shika tena, futa usoni mwako tena. Jina lako nani?
Pendo.
Pendo.
Ndiyo.
Shika kwenye tumbo lako. Ndio maana mahusiano hayadumu.
Ni kweli.
Ha? Hauna mahusiano yanayodumu, yanavurugika.
Ndio.
Na kuna wakati alitokea mmoja kutaka kukuoa akaingia mitini.
Ndio.
Kwa nini unalia Pendo? Ha?
Tumbo moja.
Mdogo wako tumbo moja.
Ndio, mwenye mimba kaikataa, amempa mimba kaikataa kabisa, kumwambia sio yake.
Mwenye mimba amemkataa, kamwambia mimba sio yake.
Kamwambia mimba sio yake.
Na mimba ana uhakika ya nani? Mimba una uhakika ya nani Pendo? Ya kwake. Atakutafuta leo.
Matokeo yuko shule. Alianza kuota ndoto anakutana na mwanamume kwenye ndoto.
Tokea yuko shule.
Ya msingi.
Darasa la ngapi? Shule ya msingi.
Ndio, tokea shule ya msingi.
Darasa la ngapi?
Toka nikiwa naanza la kwanza.
Toka ukiwa la kwanza. Si ndio huyo sasa? Huyu nimesema hivi tangu akiwa mdogo. Huyu babu akaingia naye agano huyu, ya kwamba ni mke wake. Na mama alikuwa akimuita huyu mkwe, mkwe. Akamuoa huyu binti miaka mingi iliyopita. Hebu angalia ndoa ile leo inamletea shida huyu binti, ndoa ya rohoni, hawataki aolewe tena huyu binti na mwanaume yoyote. Kumbe hapo ulipo amepewa ujauzito alafu mwanaume amemkataa. Ya kwanza samehe. Sawa? Msamehe. Sio yeye. Ni nguvu ilikuwa ndani yako ndio imefanya huyu akukatae. Sawa? Cha kwanza msamehe. Umemsamehe?
Nimemsamehe.
Kweli? Kutoka ndani ya moyo wako?
Ndio.
Kabisa. Haya, kuanzia leo na kutangazia umefunguliwa na Bwana Yesu. Umepata ushindi. Huyu Bwana akutafute. Huyu Bwana akukimbilie. Kila kichokaa katikati yako na yeye kukufarakanisha kimeondoka kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Pokea. Amen. Nenda sasa, umeshinda, uje kushuhudia hapa sasa. Wengi.